Ale tatizo lyangu na lyeneo lyangu mwaili miembe katika lina miembe nimaga nondo yose mpaka na miaka 80 nalesona baba alu nasodo mudaya mpaka ni mabundi analijua, diwani analijua, diwani akategula ushahidi akatia nayi yeneo lilyo kweli na nene nimanya isemuka nilimanyile alu wakusaka tarubisha waguze ani eneo kwi yali eneo lyangu liyo wenyewe diwani amanyile mabundi amanyile
Asante. Naomba nitafsiri. Na amelima miaka mingi mpaka leo yeye ana miaka 80. Hajui hatima, wakati huu ameshalipima, sasa hajui yeye atanufaika na nini au hatima yake itakuwa ni nini juu ya eneo lake hilo. Hilo ndo lalamiko lake. Anasema diwani anafahamu, mbunge anafahamu. Hayo ndiyo malalamiko ya mzee Nyamanga.
henda taarifa zingine hizi nazo
Haya, asante.
ukwenda kwa nani wanasema ngoja lalamiko lyangu hili. Juzi nikapeleka barua zangu kwa mwenyekiti ya naye kwa nani kwa nani kwa akatajia saini akakataa. Nenda kwa diwani tajia saini akakataa. Nikaenda kwa nani mwenyekiti kutajia saini akakataa, akatajia mwenzangu. Nikaenda ndio kalalamika ndio kaweka. Hii kwanza chukua usome malalamiko yangu.
Naomba ipokelewe hiyo karatasi yake.
Chukua usome kwanza.
Kwa jina langu naitwa Milika. Milika Mgonwa Kagombe. Tatizo langu iliyonileta hapa, Milika Mgonwa Kagombe. Tatizo langu nililolileta hapa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nina barua zangu hizi hapa, nataka mzione hizi hapa, naomba nisogee.
Haya, mama ana barua anasogea, mpatie maiki mwingine wakati mheshimiwa anaendelea kuangalia barua. Sasa si useme barua inahusu nini? Sogea kwa kule, sogea kwa kule mama yangu.
Barua hizo zinahusu kiwanja.
Sema tu kimefanyaje kiwanja?
Kiwanja nimeibiwa, nimeuziwa.
Hebu fanya umeibiwaje na ukauziwaje?
Watu waliiba kiwanja changu wakauza, na nani na hati yangu wakaficha, lakini baadaye sijui Mungu kaagusa nini, wakaniletea barua ya hati. Kuniletea barua ya hati, nikafuatilia CDA. Kufuatilia CDA ikapatikana barua hiyo, kiwanja chipo. Waliniambia kiwanja kipo, kiko wazi. Basi wakanipa na barua ya kulipia. Nikaambia twendeni mkanionyeshe kiwanja, nikalipa kiwanja sijakipata. Akanambia wewe lipa, tutakuonyesha kiwanja chako kipo. Ikabidi nilipe 200,200. Nilitafuta hela kwa juhudi ndo nikalipa. Kufuatilia kile kiwanja, nikakulipa hela, nikaambia twendeni mkanionyeshe kiwanja changu. Tulivyokwenda kwenye kiwanja walipeleka nani ramani, tukakuta kiwanja kina nyumba. Basi tukarudisha nani barua wapi? CDA. Kutoka hapo tukaanza mchakato wa kufuatilia. Tumefuatilia, wananizungusha, tumefuatilia hadi tumefika kwa Kukulu. Ona
Endelea, uwanja ni wa kwako.
Kukulu akanambia hii barua tumeiona, huyu kama kauza kiwanja. Alinambia basi nyinyi nendeni mkamfuatilie huyu mtu aliyeuza kiwanja, au mkimpata mtupigie simu tuje tumkamate. Lakini hawakufuatilia. Tulitafuta mtu alafu kuja kumkamata hawajaja. Matokeo hiyo barua tukafuatia tena tukapeleka CDA. CDA Chaula Alituambia haya tukutafutie nani askari. Tukitafutia askari, askari katupeleka polisi kuu. Hiyo kesi ikaendelea polisi kuu. Matokeo polisi kuu akabeba nani barua wakapeleka mahakama. Kupeleka mahakama mpaka leo hii. Leo nina mwaka wa 8. Nafuatilia. Kila ukienda wanapiga tarehe. Kila mkienda wanaita ile mhalifu, tukisimama wanapiga tarehe. Kesi haiongewi. Mimi ndo lalamiko langu, mnisaidie na nyie hapo.
Kiziangalia labda kwa sababu hatujaangalia upande mwingine, kwa nao unaenda nao kwa tahadhari, kwa sababu ni vizuri ule ukiwa unaamua kesi unakuwa umesikiliza pande zote mbili, na jambo hili tayari liko mahakamani. Lakini ilikuwaje? Kwa nilichokielewa, ubibi alikuwa na eneo, na eneo lake kuna nyaraka kabisa anazo hapa za kuonyesha kwamba ndiye mmiliki wa eneo, lakini wakati yuko kwenye utaratibu wa kupata hati, mwenyekiti wa mtaa wake akaliuza hilo eneo. Alivyoliuza hilo eneo, kwa sababu alijua jina la umiliki, kwa sababu alikuwa na hizi nyaraka ni za bibi yangu huyu, akachukua picha za mke wake huyo mwenyekiti, akijidai kwamba yeye ndiyo mwenye lile eneo, akauza. Alivyouza, mpaka sasa anapopata taarifa kutoka kwa wataalamu kwamba eneo hilo tayari kuna mtu alinunua na amejenga. Sasa zikaja hatua, bibi wakati anafuatilia akaenda mahakamani. Alivyoenda mahakamani kwa maana ya polisi, akatoa taarifa, na huko TAKUKURU ilienda kwa sababu hiyo hiyo. Makosa nayo yaona hapa ni katika counts, inasema ya kwanza ni personation, ambayo ni contrary to section 369 ya Penal Code, sheria ya kanuni za adhabu, sura namba 16 ya mwaka 2002. Sasa personation ni kujifanya kuwa mtu fulani wakati sio. Hilo ni kosa la jinai. Lakini kosa la pili kwa sheria hii ni obtaining money by false pretense, kupata fedha kwa njia ya udanganyifu, kujipatia mali au fedha kwa njia ya udanganyifu, kinyume na kifungu cha 302 cha sheria ya kanuni za adhabu sura namba 16 2002. Hii kesi ndo nayoambiwa iko mahakamani, ina miaka 8. Ninaweza kufahamu kwa nini na miaka 8, na ni declare interest mbele ya umma huu. Huwa wanasema jambo likiwa mahakamani halipaswi kuzungumziwa, lakini jamani, sheria za nchi hii, katiba inajulikana, na mimi ni mwanasheria, sheria naifahamu kabisa tena vizuri na nimeifanyia kazi. Miaka 8 kwa kosa la jinai ni kuna uzembe, kuna mambo mambo. Sheria zipo zinasema kuna ukomo wa mashauri kuwa mahakamani. Kama ni kweli bibi huyu kesi yake hii tu ya jinai miaka 8, tunamtafuta shahidi atoke wapi? Mbinguni? Hapana. Kama kuna ukweli kwenye hili, nitafata utaratibu. Wa kwanza, nitaifuatilia kesi hii kwa sababu natambua mimi mkuu wa wilaya kwa nafasi yangu pia kwa mujibu wa sheria ya utawala wa mahakama, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya mahakama. Nitawasiliana vizuri kwa sababu ni muhimili mwingine wa serikali bila kuathiri sheria, kuhakikisha haki ya bibi huyu inapatikana mapema. Nitawasiliana na hakimu mfawidhi wa wilaya, nitawasiliana na jaji mkuu mfawidhi wa mahakama kuu Dodoma ili kutafuta haki ya huyu bibi yetu. Kama ni kesi basi iamliwe na tujue imeishia wapi, tatizo ni nini, ni upelelezi ama nini, yote hayo yajulikane. Kwa kufanya hivyo siingilii katika kuingilia mahakama, manake unajadili content ya kesi au unapeleka uelekeo wa jambo fulani kuisuggest kwa public, kwa maana ya watu, ili wachague uelekeo fulani kabla ya hukumu. Mimi sijaenda huko. Nimesema sio kawaida kwa kesi ya jinai kuchukua miaka 8. Lakini pili, Kwa sababu huyu ni bibi yetu na nchi yetu amekuwa nayo kwa muda mrefu na ni raia mnyonge kwa sura hii. Swala hili liko TAKUKURU pia, mtu wa TAKUKURU tunaye hapa. Mkuu wa kitengo cha TAKUKURU ni bureau chief wa TAKUKURU, yuko hapa, atazungumza kama analifahamu, na kama alifahamu naye atachukua hatua kwa ofisi yake. Tunaye, bahati nzuri yuko hapa, tuone lilifikia wapi. Lakini tatu, linasikitisha kwa sababu huyu mtu sasa anaishi wapi kama amenyang'anywa eneo lake kwa umri huo? Nani atamjali leo hii? Bibi yetu nadhani ni zaidi ya miaka mingapi sasa? Ana miaka mingapi? Kwa umri huo lazima tu tukubaliane wote ni bibi yetu, si ndio? Haijalishi umri wake, lakini unamuona tu kabisa unasema huyu ni bibi yangu. Uongo? Kuna ubishi katika hilo? Basi kwa sababu hiyo ninaagiza sasa watu wa jiji kumtafutia mahali pa kuishi, kama ni kiwanja ama nini watakavyoona inafaa, wakimuhifadhi kwa muda wakati tunashughulikia swala lake na haki yake hii. Kwa hiyo naomba mamlaka husika pao pia nazo zichukue hatua, na TAKUKURU ndugu yangu kama nilivyosema, lakini pia mimi mwenyewe. Na la nne, kama kesi hii inazungushwa kwa sababu imewekewa wakili na bibi yetu hajiwezi, mimi najitolea kuhakikisha bibi huyu anapata wakili wa. La kwanza, sehemu kubwa ya matatizo yaliyopo ni ardhi. Kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na migogoro ya ardhi, na mpaka sasa hivi tumepokea mashauri karibia 200 yanayohusiana yote na ardhi, na leo ni siku kumbuka ni ya pili na ni kata ya 4, lakini unaona kwamba matatizo ya ardhi yanajirudia mara kwa mara. Kuna mambo ambayo nimeyabaini ni kama matatu manne hivi. La kwanza, kuna wale ambao kweli wana haki lakini hawakujua haki yao waipate namna gani. Lakini hili lilitokana pengine na uzembe kidogo wa baadhi ya viongozi katika serikali kwa kuhakikisha kwamba mtu unapomwahidi jambo basi ulitekeleze kwa wakati. Lakini hii pengine inaweza tukawalaumu, lakini unaweza ukaangalia historia. Mara ya kwanza miliki ya ardhi ilikuwa chini ya kijiji kwenye maeneo kadhaa, lakini ukaja ujio wa CDA mwaka 1973. CDA imetoka sasa iko tena kwenye halmashauri ya jiji. Kwa hiyo unaweza ukaona watu ambao walikuwa na mamlaka juu ya ardhi, pamoja na kwamba mamlaka ya jumla nayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mamlaka za ugawaji zilikuwa kama tatu katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kulikuwa kuna uchanganaji wa nyaraka wakati mwingine, lakini pia uchukuaji wa hatua kwa wakati. Kwa hiyo nimeona kwamba hilo eneo lipo pia, kwamba kumekuwa na uzembe fulani wa kutekeleza haki za wananchi. Lakini eneo jingine nimegundua kwamba kuna wananchi pia ambao hawana haki kabisa. Unakuta ameenda amevamia eneo labda haikuwa stahili yake, au kuna mpango pale tangu mwaka 76, kuna mingine mipango ya miaka 83, lakini ameingia kwa sababu ameingia muda mrefu, anaona kama ni eneo lake, kumbe ilikuwa ni eneo la serikali, pengine barabara au mpango eneo la jeshi. Hiyo nayo tumeanza kuwabaini na kuweza kuona, lakini kwa sababu serikali yao inawapenda, wanatafutiwa maeneo mbadala kama tu hisani. Sio kwamba ana haki, hapana, hisani. Lakini wapo kabisa ambao kweli wana haki, unamkuta ana hati yake, ana letter of offer na vitu kama hivyo. Lakini eneo jingine ambalo nimelibaini ni kwamba kwenye haya matatizo ya ardhi kuna watu wengine ambao wanakuja ni kwa sababu tu ya kufata mkumbo. Ardhi ya Dodoma sasa hivi imepanda thamani. Sasa kwa sababu imepanda thamani, hata ambaye ametoka Dar es Salaam naye anaanza kusimulia, mimi nilikuwepo tangu mwaka fulani. Lakini bahati nzuri tunaamua sasa kwenye maeneo hayo kurudia kufanya uthamini upya, kila mtu asimame kwenye eneo lake ili kubaini wenyeji wakoje. Lakini pia kuna historia, wapo wazee wanatusaidia kuweza kujua kwamba hawa kweli ni wakazi. Lakini pia kuna sheria nayo inaelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukabaini matatizo haya. Lakini kimsingi tu kama tulivyosema kwenye operation hii ambayo ina kauli mbiu ya pika pakua kopa, lipa na kukopa. Ni kopa lipa pika pakua. Tunataka matatizo ya ardhi yaishe hapa Dodoma. Na hata kama hayataisha mara moja, lakini walau kwa asilimia kubwa zaidi ya 90 tuwe tumeyamaliza. Kwa sababu yanawapotezea muda wananchi, kelele zinakuwa nyingi, Lakini pia hata muda mwingi wa watumishi ambao pengine kama kwa mfano watu ambao wamesomea mambo ya kuplani majiji, master plan, watu ambao wamesomea mipango miji, hapati muda tena wa kufikiria jinsi gani upange mji, badala yake anakuwa mtu wa kutumika kwenye kutatua mgogoro. Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya rasilimali tulizonazo. Unakuta mwanasheria naye yuko kwenye mgogoro wa ardhi, mkuu wa mkoa mgogoro wa ardhi, mkuu wa wilaya mgogoro wa ardhi, mkurugenzi mgogoro wa ardhi. Sasa mambo mengine ambayo hayatofautiani na ardhi nani atafanya? Kwa hiyo tuna paralyze ile nguvu ya serikali kufanya kazi. Kwa ndio maana tukaona ni vizuri tufanye special operation kata kwa kata. Ni kupika na kupakua. Kupika na kupakua maana yake ni kwamba tatizo linasemwa pale na mwisho wa siku linapata jawabu au majibu. Na
Viongozi kuhusishwa katika migogoro pia, je, viongozi hao wanatosha?
kuna namna pia ambayo viongozi wametuhumiwa kwa namna moja au nyingine, na ninafahamu hatua stahiki tunazichukua na hatutasita kwenye hilo. Hata kama ni mimi, kama nilishiriki kwa namna moja au nyingine, nichukuliwe hatua na mamlaka zangu za nidhamu. Kwa hiyo imekuwa hivyo na tumejaribu kubaini maeneo fulani fulani na sehemu ambayo tuliona viongozi wameshiriki kwenye matatizo hayo, tumeelekeza vyombo vya ulinzi na usalama vichukue hatua. Hakuna cha msalia mtume. Wazo la rais ni zuri na lina manufaa makubwa sana kwa wananchi wa Dodoma la kuhamia hapa Dodoma ambalo linaasisiwa na maamuzi ya Mwalimu Nyerere. Kwa hatuoni sababu yoyote ya kupindisha ama kuwatesa wananchi wa Dodoma, na rais wetu ni rais wa wanyonge. Tutasimamia haki na serikali ya awamu ya tano inasimama zaidi katika haki na ukweli na utu wa Tanzania. Kwa hatutasita katika kuchukua hatua kwenye pale ambapo tunaona mtu mmoja alipindisha. Tunafahamu pia na tuna taarifa kuna watu wamejimilikisha mahali maeneo makubwa. Pengine wengine ni viongozi, lakini kuna wapo ambao wana viwanja zaidi ya 20 mtu mmoja. Hayo yote mtaona baada ya hatua ya operation hii, mtaona hatua tutakazozichukua.
Sasa hivi ni kupika na kupakua, lakini kuna chakula kingine cha moto kinahitaji siku 7, siku 8 na muda mwingine. Je, mrejesho wa majibu ya wananchi ukoje?
Ninachokwambia katika chakula ambacho kitapikwa kitalika, kitapakuliwa pale pale. Hakuna cha chakula cha moto, hakuna cha nini, kitalika hicho chakula. Lakini vile vile mfumo huu wa kukopa na kulipa, ile lipa, kopa lipa, manake ni kwamba mwananchi ametukopesha imani kuichagua serikali ya awamu ya tano. Sasa imani hii ambayo ilitukopesha kwa kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ilani yake ya Chama cha Mapinduzi ambayo sisi tunaisimamia, manake tunaenda kulipa maendeleo, kulipa haki, kulipa utumishi uliotukuka, kulipa weledi na uadilifu. Ndio jukumu ambalo tunalifanya hapa.